Tusonge mbele. Chama cha wafanyikazi wa mikahawa na vyuo vikuu KUDHEIHA kimelaani kisa cha maafisa wa polisi kumjeruhi katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini KMPDU Davji Atellah wiki iliyopita wakati alipokuwa akiongoza mgomo wa chama hicho. Katibu mkuu wa KUDHEIHA Albert Njeru ametaka uchunguzi ufanywe kubaini polisi aliyehusika na adhibiwe kisheria. Njeru pia ameitaka Wizara ya Afya kusuluhisha mzozo wa wauguzi haraka iwezekanavyo ili kuzuia mgomo ambao utalemaza huduma za afya nchini.
As Kenya Union of Domestic Hotel Education Institutions Hospitals, we are here to castigate the action taken by Kenya Police on Thursday against a union, a registered union in Kenya and its leadership. The Doctors Union have a reason, have a purpose when they are picketing. This picketing was all about agitating and requesting the government to employ more doctors. That picketing does not warrant the leadership of Kenya Medical Practitioners Union be attacked through a tear gas. That is very unfortunate in a country like us where democracy is being seen to be done. It's very unfortunate to target the union leadership. It's very unfortunate. It is against International Labour Conventions 87 and 98. We are calling upon the Inspector General to move quickly, investigate, and above all, make sure that discipline, whoever was caught and whoever did this must be answerable.
Viongozi wa Kiislamu kaunti ya Uasin